Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitauhidi waddin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, kama ilivyo ada na kawaida yetu, tukukaribishe katika vipindi vyetu kwa moyo mkunjufu na kwa furaha nyingi, hasa ikiwa ni vipindi vya kheri kama hivi ambavyo ni kuzipitia na kuzisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipatikanazo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim au moja ya vitabu hivi viwili. Lakini hadithi hizi ni zile ambazo ndani mwake zimebeba matukio au zimebeba visa vilivyotokea aidha wakati wa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, ama vilivyotokea zama zilizopita, ama mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye. Na hadithi ambayo tunayo leo mbele yetu hapa ni hadithi iliyopokewa na maimamu wote wawili ambao ni al-Imamu al-Bukhari na Muslim, hadithi inayomzungumzia Hatib ibn Abi Balta'a, mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatib ibn Abi Balta'a ana nini? Hatib amefanya nini? Tunataka tuipitie hadithi hii, tujue yaliyokuwa, kisha tujifunze mambo tofauti tofauti kupitia hadithi hii ambayo yamzungumzia Hatib ibn Abi Balta'a, mmoja wa masahaba wa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii anaisimulia Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali anasema, ba'athani Rasulullah, mtume aliwahi kunituma mimi sallallahu alayhi wasallam, wa Aba Marthadin al-Ghanawi, pia alimtuma Abu Marthad al-Ghanawi mtu wa pili, wa Zubair mtu wa tatu Zubair, wal Miqdad ibn al-Aswad, wal Miqdad ibn al-Aswad, watu wanne hawa. Sayyidina Ali, Abu Marthad al-Ghanawi pamoja na Az-Zubair ibn al-Awwam na Al-Miqdad ibn al-Aswad. Mtume aliwatuma hawa masahaba wanne, na wote hawa wanne ni mashujaa, wote hawa wanne ni masahaba wenye nguvu na ni mahodari wa kupanda farasi na kupambana. Mtume aliwatuma nini? Aliwaambia hivi, intaliqu hatta ta'tu rawdata Khakh, ondokeni kwa pamoja nyinyi watu wanne mpaka mufike sehemu ambayo yaitwa Rawdata Khakh. Mukifika mahali hapo, fa inna biha dhaina, kuna mwanamke ambaye yuko safarini, yuwasafiri, mutampata hapo mahali. Mwanamke mwenyewe si katika Waislamu, ni mwanamke katika mushrikini. Mukimuona, maaha kitabun min Hatib ibn Abi Balta'a, ana barua aliyopewa na Hatib ibn Abi Balta'a ila almushrikin. Barua hiyo Hatib ameiandika akampa huyu mwanamke, mwanamke aipeleke kwa mushrikina wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba, fakhudhuhu minha wa'tuni bihi, chukueni tu hiyo barua muniletee, yeye achaneni nayo mwanamke. Kwa hiyo kwanza mpaka hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam awatuma masahaba zake wanne, masahaba mashujaa, masahaba mahodari, na yuwaeleza maneno ya uhakika, nendeni mpaka mufike mahali fulani, huyo mwanamke yuko hapo, mukifika ana barua, barua hiyo amepewa na Hatib, mwambieni awape hiyo barua muilete, yeye achaneni naye. Sayyidina Ali radhiallahu anhu anaielezea hadithi, anasema na ilikuwa huyo Hatib amewaandikia watu wa Makka, yani katika hiyo barua alompa huyo mwanamke alikuwa ameandika, Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwawaendea wao, kwa sababu katika ada za Mtume anapotoka na jeshi kwenda nalo vitani, wanazuoni wanatuambia warra bidhikri ghairihi, Mtume ilikuwa akifanya tauria kwa kutaja kitu chengine. Yani tuseme yuwatoka hapa yuwaenda zake Kisauni, ama yuwaenda zake Likoni, ama yuwaenda zake mahali pengine. Mtume hatowaambia masahaba ile exact place ambayo yuwaenda, twatoka hapa leo twenda sehemu fulani, la, bali Mtume warra huficha akataja kitu chengine ambacho pia ni kama pale pale tu, tawaambia tu tutapita na briji kwa mfano. Sasa tukipita na briji tukitokeza zetu Kisauni ni pale pale, na kama labda tungepita twenda Nyali pale pale, tungepita twenda zetu wapi pale pale. Kwa hiyo Mtume ilikuwa akifanya tauria, isipokuwa hii siku Mtume hakufanya tauria, alisema kweupe twenda Makka. Hatib akaandika barua akampa mwanamke, mwanamke awapelekee watu wa Makka, awajulisha Mtume aja kwenu, na yeye ni katika jeshi la Mtume, yuko katika wanaokwenda, lakini yuwatoa taarifa kule, ambapo jambo hili ni jambo zito sana, ni kama usaliti huu. Bwana huyu alipokuwa ameyafanya haya, Saidina Ali anasema tukatoka na mafarasi wetu mbio, hakuna kupumzika, mwendo wa kasi mpaka tukafika, hata ntahaina ila raudha, tukafika pale Mtume alipotuambia ni hapa. Tulipofika, faadraknaha tasiru ala ba'irin laha, kwanza kabisa tukampata yule mwanamke kama Mtume alivyosema, mwenyewe yuko juu ya ngamia, yuenda mwendo wake mwenyewe taratibu, hana haraka. Tukampata pale mahali Mtume aliposema. Anasema Saidina Ali, tukamwambia yule mwanamke, aina alkitabu alladhi ma'ak, ile barua ulionayo wapi? Hakuanza kwa kumshauri una barua, umpa barua, iko wapi barua ulionayo? Mwanamke akaanza kukataa, wanamwambia toa barua. Mwanamke asema ma ma'iya min kitab, mimi sina barua, walam yu'tini shay'an, Hatib hajanipa lolote. Mwanamke akakataa kwamba yeye ana barua na hajui kwenye barua kuna nini, yeye alipewa tu peleka huko, lakini lazima awe msiri, umepewa amana, ndio hivyo kibinadamu, angekataa tu, mimi sina barua yoyote. Saidina Ali asema fa anakhna biha ba'iraha, tukamteremsha ule ngamia wake, yani tukamtuliza chini, tukaanza kutafuta katika mizigo yake barua iwapi. Tukatafuta tukatafuta mizigo yote, falam najid shay'a, hatukupata kitu, barua hamna. Sema tukaanza kujiambia huyu mwanamke barua hana. Asema wale wenzangu wakaanza kunambia hana barua huyu, sasa itabidi tumwache aende. Saidina Ali asema nikawaambia, nyote mwajua kwamba mtumi hasemi urongo, nyote mwalijua hilo. Kwa kuwa mtumi hasemi urongo, huyu mwanamke barua anayo, ni aitoe tu. Watafanyaje? Saidina Ali akamwapia yule mwanamke akamwambia, wallahi latukhrijanna alkitaba au latulqiyanna thiyaba, chagua moja. Wallahi utaitoa barua ama utatoa nguo, tutaitafuta kila mahali, we mwenyewe chagua, waitoa kwa amani ama tutakutoa nguo, lakini barua unayo. Haiwezekani mtume ametuambia kitu ambacho ni cha urongo, unayo. Mwanamke alipoona falamma ra'at aljidda minni, Saidina Ali asema mwanamke aliponiona mimi niko serious zaidi, yani huyu alivoketi, huyu aweza fanya kweli huyu. Saidina Ali asema tulimuona mwanamke apeleka mikono akajitoa ile mtandio wake aliokuwa ameuweka kitwani, akatiatia humo ndani ya nywele huko, akaitoa barua akaipeana. Alikuwa nayo kweli barua yule mwanamke. Saidina Ali asema tulipoipata barua, si hatuna shida naye, shida yetu ilikuwa ni barua tu. Tukaichukua tukaja nao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, jukumu ulilotupa tumelifanya vizuri, barua hii hapa. Mtume alipoamrisha barua isomwe, ndani mwake barua imeandikwa maneno haya: min Hatib ibn Abi Balta'a, barua yatoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a Ila unasim min ahli Makkata min almushrikin, yuwapelekea watu wa Makka ambao ni washirikina. Nini yuwapelekea kuambia? Yukhbiruhum bibadhi amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yuwaelezea baadhi ya mipango ya Mtume. Mtume amepanga A, Mtume amepanga B, Mtume amepanga C, yuwatoa zile habari. Mtume sallallahu alaihi wasallama maneno yaliyosomwa ilipokuwa ni hayo, Mtume pale pale akatumana, mleteni Hatib. Mambo gani haya ambayo amefanya? Mleteni. Wakati Hatib amekwenda itwa aje, Saidina Umar radhiallahu anhu yeye akaruka kumwambia Mtume, ya Rasulullah, qad khana Allaha wa rasulahu wal mu'minin, huyo amesaliti, amemsaliti Mungu, amemsaliti Mtume, amesaliti na waumini. Dani fa adribu unuqahu, niruhusu uniache nimwangushe shingo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Saidina Umar, la ta'jal, usifanye haraka, subiri mwenyewe aje tumsikie. Hatib alipofika, Mtume swali la kwanza alilomuuliza alimwambia, ma hadha ya Hatib? Hatib, hii ni nini? Yani umefanya nini Hatib kuandika barua kupeleka kule? Ma hamalaka ala ma sanat, kipi kilichokupelekea ufanye kitendo hichi? Hatib pale pale akamwambia Mtume, ya Rasulullah, usifanye haraka kunihukumu na kuomba unisikize, nisikize ya Rasulullah. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, wallahi mimi Hatib sijatoka katika kundi la waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, kadhalika sijakufuru, bali imani yangu ya kuupenda Uislamu imeongezeka, wala sijabadilisha chochote, wala sijapangua chochote, isipokuwa kilichonipelekea mimi kuandika, inni kuntu mra'an mulsaqan fi Quraish wa lam akun min anfusiha, mimi ni mtu wale Makureishi walifanya tu kunipokea, mimi si katika wao, yani ni mtu tu pale wakuja kwa lugha nzuri zaidi, lakini mimi si katika wao Makureishi pale. Hawa muhajirina waliogura kutoka Makka wakaja huku Madina, kule Makka wana watu wao ambao ni familia zao. Mimi kule Makka sina mtu ambaye nitasema huyu ni mtu wangu. Anamwambia Mtume, hawa muhajirina ambao tunao huku, kwa kuwa Makka wana watu wao, likitokea lolote wale watu wao kule Makka wanawalindia amana zao. Kwa mfano, mtu kule aliacha shamba, aliacha nyumba, aliacha watoto, wale watu walioko kule watamlindia amana zake. Mimi ya Rasulullahi, zangu ningelindiwa na nani? Ningeliangaliwa na nani? Na mimi kule ni mtu tu wakuja. Asema Rasulullah, hilo jambo likanipelekea mimi niandike hii barua, angalau nikitoa habari huenda ikawa kuna mmoja ama wawili watanihurumia, watasema kwa kuwa Hatib ametuletea hii habari, tumlindieni na yeye mali zake, tumlindieni na yeye amana zake. Hicho ndicho kilichonifanya mimi ya Rasulullahi nikaandika. Kwa kuwa sina nasaba na wao ya kuwafanya wanilindie vitu vyangu, basi angalau kuwe kuna wema, yani kuna jambo fulani nililifanya liwapelekee wanitetee na mimi wanilindie amana zangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumsikiza maneno yake huku akisisitiza, ya Rasulullah, sijartadi wala sina mapenzi na dini nyingine, mimi nimemridhia Mwenyezi Mungu, sijaridhia ukafiri, huku akisema maneno mazito. Mtume baada ya kumsikiza alisema, qad sadaqakum, ndugu yenu amewaambia ukweli, yeni anachokisema ni ukweli mtupu. Fala taqulu lahu illa khaira, musimwambie isipokuwa mambo ambayo ni mambo ya khairi. Mtume akamkubalia kwamba alosema ni ya ukweli, na akawataka maswahaba wengine wakimzungumzia wamzungumzie kwa njia ya khairi. Sayyidina Umar akaruka tena, ya Rasulullah, niache nimkate shingo mimi huyu. Mtume akamsisitiza Sayyidina Umar kwa maneno mengine, akamwambia Umar, alaisa min ahli Badr, huyu Hatib si katika masahaba waliokuweko kwenye vita vya Badri? Sayyidina Umar, naam, alikuweko, alishuhudia Badri. Mtume akamwambia, wajuaje Mwenyezi Mungu aliwaambia wale walioshuhudia Badri kwamba chochote watakachokifanya baada ya pale Mungu amewasamehe? Wajuaje kwamba kwa kuwa alikuweko Badri Kule kuwa Badri kuwapelekea hili tukio la leo wasamehewe. Ndio hapo Saidna Umar radhiallahu anhu macho yake yakaanza kutoa machozi kwa kuona kumbe Hatib ni mtu mkubwa, na ndio zikashuka aya za Mwenyezi Mungu zinazosema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda waqad kafaru bima jaakum min alhaqi. Aya ikaenda mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema faqad dhalla sawaa as-sabil. Ndugu zangu, hii ndiyo hadithi yetu kwa siku ya leo, hadithi inayomzungumzia sahaba Hatib ibn Abi Balta'a na tukio zito ambalo hili limetokea. Mambo ambayo twafaa tujifunze hapa, la kwanza, sisi tutambue utukufu na ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa na kila jambo la kuthibitisha huyu ni mtume wa kweli. Miongoni mwa mambo ya kuthibitisha kwamba mtume ni mtume wa kweli ni kuwaambia masahaba wake, nendeni mpaka mahali fulani mutampata mwanamke, na kweli wakampata mwanamke mahali pale pale walipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni dalili tosha na ni ushahidi tosha kwamba mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo twafaa tujifundishe katika hadithi hii ni kwamba huyu sahaba Hatib ibn Abi Balta'a amefanya kosa, lakini na kosa alilolifanya sio kosa jepesi, ni kosa ambalo katika kanuni za leo laitwa alkhiyanatul udhma, khiana kubwa, uhaini. Ni uhaini, na twajua sote ukishaambiwa wewe ni haini, basi katika serikali zetu na ulimwengu tulionao adhabu yako twajua itakuwa ni adhabu gani. Amefanya jambo ambalo ni zito na amelifanya si kwamba yeye ni katika masahaba wasiojua, ni katika masahaba wenye elimu ambao wanajua, ni katika masahaba ambao ni wabora. Ikutoshe kwamba ni mbora, alishuhudia vita vya Badri. Lakini tunachojifundisha kitu cha pili ni nini? Ni kwamba mtu pamoja na kwamba ni mbora huweza kukosea. Usione kwamba mtu akiwa ni mbora hakosei, ni binadamu yule, si malaika. Kwa hiyo siku akoseapo usimtoe katika kile cheo chake na mazuri yote aliyoyafanya ukayafanya tena si lolote kwa kosa la leo, bali hili la leo mkumbushe kosa lake, atubu kwa Mungu, lakini na mema yake yaliyopita usiyatupe, bado ni mtu bora vile vile. Hatib kweli ni mbora, amekosea, lakini mtumi hakufanya kosa la leo ndiyo chanzo cha mazuri yote aliyoyafanya kuonekana ni bure kabisa, kuonekana hayana maana kabisa, eti kwa sababu leo amekosea. Mtumi hapa yatufundisha somo zito sisi binadamu wa sasa ambao ukiteleza kidogo tu wanakwambia utajua hujui. Sisi binadamu wa sasa ambao jambo dogo tu ushatolewa kwenye Uislamu, ushatolewa kwenye dini, ushaitwa mnafiki, ushaitwa sijui maslahi, ushapatiwa majina mengi kwa sababu tu kuna kosa leo hii umekosea. Mazuri yote uliyoyafanya yakatupwa, yakaonekana hana mazuri yoyote yule. Kumbe katika hadithi hii Mtume atufundisha kwamba la, msiwe hivyo. Mtu aweza kukosea na bado ubora wake uko pale pale, haujaharibika kwa kosa lile la leo. Na ndio maana Mtume akatwambia kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, binadamu wote hukosea, tena hukosea sana, sio kosea mara moja, lakini wabora ni wale ambao wakoseapo hurudi kwa nani? Kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika mambo ambayo twatakikaniwa tujifundishe kwenye hadithi hii ni kumpa mtu nafasi ya kujieleza wakati unapopata kitu dhidi yake. Yaani kuna kitu umekipata ambacho ni dhidi ya mtu fulani, pengine kama hii kwa Hatib ni barua umeipata, au kwa ulimwengu wetu wa leo Umepata message ametuma. Kwa ulimwengu wetu wa leo umepata picture ametuma. Kuna ushahidi fulani umeupata waonesha kwamba yule mtu amekosea. Mtume akufundisha, mpe nafasi kwanza umsikize kabla ya kutoka umhukumu, kabla ya kutoka umtangaze, mpe nafasi umsikize. Yawezekana anayo sababu msingi ambayo hata wewe ungelisikia ungekubali na ungejua ya kwamba hafai kulaumiwa, ni ajulishwe tu usifanye tena kama hivi, lakini hafai kulaumiwa vile ambavyo ungelimlaumu bila kumuuliza. Angalia Mtume baada ya barua kuipata na akaona yaloko ndani, Saidina Umar akaruka ni mkate shingo. Mtume alimsubirisha kwanza tumsikize na yeye, na baada ya kumsikiza Mtume akaona alikuwa anayo ya kujielezea ambayo yanao uzito, na yakampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuelewa na kumwacha na kumkubalia yale ambayo ameeleza. Jambo la mwisho ambalo pia twatakikaniwa tujifunze kupitia hadithi hii ni moja, tujifunze kutofautisha baina ya mtu anayekosea kisha akaendelea kukosea kimakusudi na mtu anayekosea kisha akajuta na akatubu kwa lile kosa alilokosea. Hawa ni watu wawili tofauti ambao tutakaniwa tujifunze kuhusu watu hawa. Kuna watu hukosea na akakataa kutubu na akaendelea katika yale makosa ambayo ameyafanya, tena kiushindani, utanifanya nini kwani wewe? Sasa nafanya uone. Hii ni grupu kando. Kisha kuna na wengine hukosea, ukimweleza tu kidogo, kweli bana, pale pale akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika haya makundi mawili, mzuri ni upi? Ni yule ambaye akikosea akaelezwa kosa lake hukubali na hurudi nyuma na huomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio mfano wa Hatib. Ama yule ambaye hukosea kisha akiambiwa akakataa na ndo akaendelea kukataa, huyu huwa mfumo wake ni mfumo wa Iblis. Manhajuhu manhaju Iblis. Iblis ndiye ambaye alianza kukosea kwa kukataa kumsujudia Adam, na hata alipoambiwa mbona umekataa, tayari ashajua hili ni kosa, watu wameamrishwa wasujudu, yeye hakusujudu, tayari ni kosa, lakini lile kosa lake akaanza kulitetea, yani kwamba sijakosea, niko sawa, mimi nitamsujudia vipi? Mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo, itakuwa vipi aumbao kwa moto amsujudia anaumba kwa udongo? Mimi ni bora. We watetea kosa lako, wamaanisha kwamba ulichokifanya kiko sawa. Usawa wake ni usitetee, maadamu ushalitambua ni kosa, rudi nyuma. Walitetea. Anayetetea makosa ameshika mfumo wa Iblisi. Wewe watakaniwa ushike mfumo hunu wa Hatib ibnu Abi Balta. Alipolitambua kosa lake pale pale tayari akakimbilia kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ndugu zangu, tufahamu kwamba kuna watu mema yao ni mengi kuliko mabaya yao, na kuna opposite. Kuna watu ambao mabaya yao ndo mengi kuliko mema yao. Siku akikosea mtu ambaye mema yake ni mengi kuliko mabaya, basi lile kosa lisiwe ni sababu ya yale mema mengi kupigwa na chini kwa sababu ya hili kosa moja ambalo leo hii huyu mtu amelifanya. Hili litakuwa ni kosa twamkosea yule mtu mwenye mema mengi, tumemkosea kwa sababu tumeshika kosa moja tukatupa mema mengi. Usawa wake tushike mema mengi tutupe lile kosa moja, pamoja na kumzindusha, pamoja na kumkumbusha atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ya kujifundisha katika hadithi ni mengi, wakati ni mchache. Hatuna budi hapa tulipofikia kukifunga kipindi chetu kwa siku ya leo, na kama ada huwa tukifunga kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie haya yote na sisi tuweze kuyatumia, kuyafanyia kazi na kuweza kuyatekeleza katika maisha yetu ya kawaida. Na Mwenyezi Mungu atujalie Tuwe katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan,